Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakulima wa korosho katika wilaya ya Korogwe mkoani Tanga wameomba kupewa viwatilifu kwa mfumo wa ruzuku kama ilivyokuwa hapo awali kwenye misimu miwili iliyopita, kuwarahisishia wakulima na kuongeza mwamko kwenye kilimo cha zao hilo. Wakizungumza na MCL Digital, wakulima hao wamesema licha ya kwamba serikali ilishapeleka viwatilifu katika ghala kuu lililopo wilayani Mkinga, wengi wameshindwa kwenda kuchukua kwa kuwa vinauzwa bei ghali ambayo sio wote wanaoweza mudu.
Kutokana na kwamba hizi bei hakuna mkulima ambaye ana uwezo wa kupata. Mfano lita moja shilingi 49,000. Hakuna mkulima ambaye atanunua hii dawa kwa thamani hii ya shilingi 49,000. Kwa kweli itakuwa ni ngumu. Hapa kwa kweli, yani tunarudi katika ile miaka iliyopita ya kwamba korosho ilikuwa inaonekana ni grade ya mwisho kabisa katika kijiji cha Mgila. Mwaka juzi serikali ilitusaidia, tulichukua nafasi nzuri tu, korosho yetu ilipimwa hapa ikaonekana ni bora kama korosho ya kutoka Mtwara. Leo kama pembejeo hizi serikali haitatusaidia, kwa kweli hapa tunasema inaturudisha nyuma.
Maoni aliyoyatoa kwamba kwa upande wa zao la kilimo Mgila kwa sasa, kwa kuwa ni changa, kwa gharama hizo ambazo mmetuletea, ni kweli kwamba tutashindwa kukabiliana na zao hili. Lakini kama serikali itakuwa tayari hasa kwa mwaka huu ikatuboresha sisi wakulima, basi nafikiri tunaweza tukapambana na hii hali na baadaye tukaboresha zao letu likawa ni zuri.
Tulikuwa na ombi moja, kwa sababu sisi kama viongozi wa chama ndio tunaohamasisha hata wakulima kwamba wajitahidi kupiga dawa hiyo mikorosho ili tuweze kupata mazao mazuri. Lakini sasa kutokana na uwezo tuliokuwa nao ni mdogo, kwa kuwa mwaka jana tulipuliza dawa lakini kwa sababu ya hali ya hewa hatukufanikiwa kuvuna. Kwa hiyo sasa hivi wakulima watakuwa hawana uwezo. Nilichokuwa naomba kama serikali ingeweza kutusaidia kwa mwaka huu kutupa hii dawa hiyo ya ruzuku ya bure yani.
Afisa kilimo katika wilaya ya Korogwe Juma Abdalla amesema wilaya hiyo bado haina mwitikio mkubwa katika kilimo cha korosho na hatua ya kulipia viwatilifu kwa 100% inaweza kuvunja mwitikio wa wakulima kujihusisha na zao hilo.
Kwa maana hiyo ukiangalia kwa mfano kwa wilaya yetu ya Korogwe kwa mwaka jana tumezalisha tani 49. Ni chache sana. Ni bado tunaendelea kuzalisha kwa wingi. Lakini wakulima waliohamasishwa kuchukua miche ya mwaka jana ambayo tumezalisha 235,000 walichukua yote. Na walihamasika kuchukua miche yote na wamepanda. Sasa tukiwa discourage au tukishindwa kuwauzia hizi dawa kwa ruzuku au kwa bei pungufu, basi mkulima yule hataweza tena kuchukua ile miche ambayo tunaizalisha na kuipanda. Tunashukuru sana Bodi ya Korosho, inatuwezesha tunaweza kupata mbegu tukapanda kwenye vitalu na wakulima tunawahamasisha wanachukua, na mwaka huu wamehamasika zaidi kwenye kuchukua miche ya korosho. Kwa hiyo tunashukuru na tunaomba serikali izingatie hilo, kuangalia mikoa ile ambayo iko chini kwenye uzalishaji, mikoa ile ambayo ni michanga, basi itoe ruzuku specifically mkoa wa Tanga na Korogwe kwa ujumla.
Meneja wa tawi la korosho mkoa wa Tanga Ugumba Kilasa amesema endapo serikali itaridhia na kurejesha fedha za mauzo ya korosho nje ya nchi, jambo hilo litawezekana.
Kwa swala la labda maombi ya wakulima kwamba bei ya hizo viuatilifu ipunguzwe kidogo, mimi sitakuwa na uwezo nalo kulijibu moja kwa moja, kwa kuwa hizi pembejeo hazinunuliwi na bodi. Bodi inafuata taratibu za manunuzi ya umma, kwa maana kumpata mzabuni anayeleta hizo pembejeo. Kwa hiyo swala hili yule mzabuni ana zile viuatilifu anavileta kwa bei ambayo imepitishwa kwenye mkataba wake. Kwa hiyo kusema kwamba mkoa wa Tanga uuziwe kwa bei tofauti na wenzao wa Mtwara ambao labda wanapata mapato makubwa na korosho inauzwa bei kubwa, hilo kidogo litakuwa ni gumu, kwa sababu mfanyabiashara yeye anafanya biashara kwa maana kupata faida.
Yeye hatoi huduma. Kwa na sisi kama board, endapo serikali labda itaridhia ikarudisha zile fedha za mauzo ya korosho nje ya nchi, export levy, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunatoa ruzuku. Ruzuku imeshindikana kutolewa kutokana na hali ya ilivyo ya kifedha. Huwezi kutoa ruzuku wakati huna fedha.
Katika kipindi cha mwaka 2015 2016 mkoa wa Tanga ulitarajia kupata tani 1700 lakini zikapatikana tani 1450, wakati katika kipindi cha mwaka 2016-17 mkoa huo ulitarajia kupata tani 1800 na zikapatikana tani 1200, ambapo msimu huu ulioisha matarajio yalikuwa tani 2000 lakini wakapata tani 749.